Mkikaa penye utulivu mniambie jamani. Nataka kumposti mtu wangu sasa. Nimechoka. Nimechoka. Maana naona sasa watu tunaleteana dharau hapa. Kwa hiyo mkikaa penye utulivu, sehemu zisizo na kelele mseme. Kaeni pia kwa kutulia, mjiiteite na wengine. Sijui ni wa block baadhi ya watu ili nimposti mtu wangu au ni wa mute tu. Au ni wa mute, sawa. Ukiona umuoni tu, jua nishakumute. Kumradhi, lakini kumradhi. Not that much. Eti oh, nifanyeje? Nifanyeje ili ujue kiasi gani nakupenda? Mwambie babako anipigie simu aniambie. Siwezi tu kuelewa kirahisi rahisi. Au mwambie aniweke profile picture WhatsApp na DP. Au kama unashindwa basi niagizie gari. Agiza, nunua gari unipatie basi. Mwanaume yoyote yule, kama una girlfriend, una mke, hebu muulize anataka shilingi ngapi. Alafu muulize na namba ya kiatu ni namba ngapi. Pia huwa anapendelea nguo za namna gani. Sio kila siku unamuuliza mtu uko poa. Hayuko poa, anahitaji hela. Anahitaji hela. Na ukishamuuliza mpatie namba yangu kwa ajili ya mawasiliano, kuna kitu nataka kumsaidia.
Ili kuboresha huduma zetu, simu yako itarekodiwa.
Habari za mchana, karibu Vodacom, naitwa Simon. Ongea na nani? Saidia.
Oh, unaongea na Hakika. Samahani kidogo, nitakupigia baadaye, saizi kuna kazi fulani naifanya.
Okay.
Nitawatafuta baadaye, sorry.
Ah, sawa basi nashukuru, naomba mtakie mchana mwema na asante pigia Vodacom.
Aya, asante, nitawatafuta. Mambo mengine ni usumbufu tu. Mmechati wenyewe inbox huko, mmechati mmechoka, alafu una screenshot unatuletea kwenye status. Si tunahusika nini? Tunahusika nini? Au unataka kutulia MB zetu tu? Muda mwingine hata hatuelewi mlikuwa mnazungumzia nini. Huo ni ushamba. Mmechati inbox, malizeni huko huko. Tutakuja kuwalamba block mwanze kulia hapa. Inabidi uwe na heshima. Mtu akishasema hakutaki inabidi uwe muelewa. Uwe muelewa. Mtu anakuwa na maana yake. Sio mpaka utukanwe, ulambwe block, upigwe, uje ulogwe ufe. Kisa tu unataka kufia penzini. Mtu akishasema hakutaki, have some respect. Kimbia. Kubaliana na hali husika. Kenge mchangamfu we. Ala. Ukishaona tu tumechati na mimi, usije ukajichanganya uka screenshot eti ili uweke status. Hey, itakukosti. Usije ukasema ukuambiwa. Nishawasiliana mimi nina namba za mtu wa TCRA, nitakufungulia mashtaka. La sivyo screenshot niulize kwanza. La sivyo utashinda gerezani huko mpaka uchoke. Watu wawili tayari nimeshawafungulia shtaka, nimewakatia alabi. Sipendagi mambo ya nani hayo, mambo meusi meusi kama hayo, nitakulamba block. Maana si wengine hatupendagi kabisa shobo za ajabu ajabu hizo. Shobo hizo zitawaponza. Ala, kenge mla watu wewe. Kuna wengine wakiniangalia hivi wanaona kama niko kwenye mahusiano hivi. Wengine wakiniangalia wanaona kama niko single hivi. Wengine ndo kabisa na hivi nilivyo kama mzee mzee, wanaona kama nishaingiaga kwenye ndoa muda mrefu. Msijali jamani, msijali, mimi mwenyewe hata sielewi kinachoendelea. Mkipata majibu mnijuze, maana mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, sielewi chochote hapa. Nawakumbusha tu jamani, mabadiliko ya vifurushi vya intaneti kwa si matajiri hatuhusiki kabisa. Hatuhusiki kwenye hayo mabadiliko. Kwa hiyo hamtaona tukitoa malalamiko yoyote yale. Kumradhini. Si wengine tushazoea kujiungaga vifurushi vya mwaka cha 100,000, cha 200,000. So hayo mabadiliko hayajaathiri chochote. Kumradhini maskini, kumradhini poverty woman, kumradhini. Unajua vitu vingine jamani vya kuwa serious jamani. Unaweza ukawa unaleta utani hivi hivi, mwisho wa siku ukaja ukashangaa unakufa ukiwa single. Yaani tu mimi niwe mkweli jamani. Niwe tu mkweli jamani, mimi niko single.
Yaani tu niko single. Haya mambo ya kuanzaga kusema oh, namposti baby wangu, sijui kimeenda, nina mahusiano yangu. Kumbe mtu uko single unateseka. Mi niko single, nahitaji mtu yeyote yule. Yaani kwa level niliyofikia, yeyote yeyote tu kwa kweli, kuliko kukaaga nataabika wakati kumbe kuna watu wanataabika, wanatamani wanitumie, wanatamani wadate na mimi, lakini nimefunga mlango kwa kusema nina mtu ambaye sina mtu na date na mpenzi wa mtu huko, mwenye mtu wake akimtaka mi nabaki empty side. Peace kali hiyo jamani. Niko vizuri engo zote, yani hakuna tatizo lolote, sina shida yoyote ile, naona vizuri shavu shavu. Uwe, tunakufa. Yani hii hali kama itaendelea nakwambia, ha, mbona watabaki watatu tu online, watabaki watatu tu online. Yani saizi mpaka tumbo la uzazi limecheza kwa kweli. Nimesema nijiunge angalau nani GB 6, angalau vifurushi vitatu au vinne hivi viungane. Nimewasha tu, nimefungua mlango wa YouTube, nikatumiwa message, ole wako, tunakuonea huruma. Jamani, kama huu mtandao wa 075 ndo umenichosha kabisa. I'm tired. I'm tired. Yani, tutaishije jamani? Tutaishije? Life is hard jamani, life is hard. Nakwambia kama kifurushi cha 500 hicho ndo unaishia tu kuwasha simu basi. Yaani tu ukijiunga inakuja message ya umejiunga na inakuja message ya umeishiwa kifurushi cha 500 ndo akisomi. Nimejiunga kifurushi cha 60,000 hakuna.
Hekima nyingi, vyeo na fahari ni ubatili tupu na kujirisha upepo. Elimu nyingi ni ubatili, pesa, mali na vitu vyote ni ubatili, busara, vyeo ni ubatili, pesa, mali na vitu vyote ni ubatili, hekima na maarifa ni ubatili, vyeo vingi ni ubatili, huduma tulizo nazo ni ubatili.
To mind your own business, mbona it's free. Ni free of charge kabisa. Just focus on your life. Focus on your life, kwa sababu mimi mwenzio hata watu wa nyumbani tu ninaokaa nao hata hawanielewagi kabisa. Hawanielewi. Na usije ukaanza kunisingizia mambo huko. Wewe wakikuuliza kuhusu mimi waambie hujanizoea, hujanizoea kabisa. Na mwisho utachagua we mwenyewe kama wakuzike au wakusafirishe. Maana huo ni uamuzi wako. Hey, kwa jinsi ninavyompenda huyu mtu wa temu hii, haki ya kweli. Yaani lazima mle wali wa harusi ndugu zangu. Lazima mle wali wa harusi kabisa. La sivyo mtakula wali wa msiba. Oh, hi guys, so welcome jamani. Hivi punde nitakuwa naelekea bafuni kuoga, so nitakuwa live Instagram, TikTok na mitandao mingine yote. Nakukaribisha hapo uweze kushiriki pamoja ili tuweze kubadilishana mawazo mbalimbali. So usikose kabisa, nitakuwa live huko, utaona kila kitu, tutabadilishana mawazo mengi mbalimbali. So turn on notification kwa sababu nitakuwa live huko nikioga, nikifanya mambo mengine yote, utaweza kujua ninafanya nini hasa nikiwa bafuni, nina shughuli gani nyingine huwa nazifanya nikiwa bafuni. So don't miss it. Naomba sabuni. Kuna watu wanajua kumind their own business nyi. Makonde wa watu kajiamkia asubuhi bize kuposti ngoma yake. Yaani kama haelewi kitu, na inaonekana jana aliwahi kulala kabisa. Hana hata habari. Ila wabongo mnajua kukuza mambo nyie. Mbona nyi wengine na nyi huwa mnatumiana tu hayo mambo, mnatumiana huko kwenye WhatsApp, kwenye Twitter huko mnatumiana. Mnatumiana huko na wala hamja trend. Sasa huyo tu nakwambia alivyotuma imekuwa kesi, umekuwa mjadala, kila mtu anataka. Hapa mimi mwenyewe sasa ndo nataka niende sasa kwa mtu wa IT, mtu anayehusika na mambo ya internet, anisaidie kutoa hicho kiimoji. Kuna vitu nataka niangalie kwenye hiyo picha. Na unaweza ukashangaa tukajifunza chochote. Kwa kweli. Ni huzuni kwa kweli.
Saizi wasanii wanaogopa hata kuachia nyimbo zao. Wengine wanaogopa hata kuendeleza kuposti nani hizi sinema zao, tamthilia, sijui nini, project zao, ili kupisha utupu wa nani wa kaka yetu. Yaani jamani, mpaka Mange ameshauti haleluya, he liked it. Amependa mzigo. Jamani, ka haki ya kweli watu wana mizigo duniani huku. La ajabu. Though the huge mzigo, I just wonder, I wonder to my side, I wonder kwa kweli. Kwa sasa hizi tunasubiri kupisha, hatutaposti chochote kupisha huo mzigo wa Rajabu kwanza. The capacity. Watu wana mizigo nyie, acha kabisa. Kwa muda wote huo alikuwa amekaa nao tu kimya, hata hatuonyeshi, maskini ya Mungu, hata hatukujua. Iwekwe kwenye makumbusho kabisa.
Itabidi rejeta ibadilishwe. Alafu kitu kingine, hii injini hii itabidi itengenezwe na hii.
Sikia, shida sio radiator. Manake maji huko yanavyotoka kwenye filiwili hasa ndo nani umbwa zinalala.
Hamna.
Ukibonya huko nani hii, ukibonya hii nini? Hii nani ya kusukumia moto ianze kuzungumza.
Yaani hii kuchemsha inaonesha maji yanakauka, manake imeharibika, rejeta ibadilishwe.
Hii gari haijawahi kutumia maji ya kuchemshwa hata siku moja. Manake yaliyochemshwa hayo niliweka maji yaliyochemshwa mimi mwenyewe. Manake haitumii maji ya baridi kwa muda mrefu.
Haya, kwa hiyo
Nozzle huku unaona. We ni fundi wa wapi? Unaona nozzle hizi ziko hai kabisa.
hizo ndo zimekufa sasa kubadilisha.
Manake ukiangalia we fundi wa wapi? Unaona kuna filiwili. Hapa kulikuwa na filiwili tatu, filiwili moja ndio imedondoka.
Filiwili ndo nini tena? Ndo nini sasa filiwili tena? Hapa itabidi ubadilishe na plug.
Unaona? Plug zipo, plug nimenunua juzi.
Plug hizi zimekufa.
Hapa cha kubadilisha ni Rosta Mwazizi. Plug nimenunua juzi.
Plug hizi zimekufa.
Hapa cha kubadilisha ni Rosta Mwazizi. Rosta Mwazizi iko kwa upande wa huko. Manake taa nazo hizi unaona zilikuwa zinasumbua sana.
Shida hadi taa, manake huko kwenye fuse itabidi tuangalie nako.
Fuse haipo. Gari yangu huwa haitumii fuse.
Kwenye fuse itabidi tuangalie kutakuwa na tatizo.
Tatizo liko kwenye fuse. Tatizo liko kwenye inbox ya huku. Unaona inbox zilivyokuwa zinasumbua toka mwanzoni. Manake mimi ninavyoleta kwa wewe fundi, manake kama unaweza ukanibadilishia inbox, lakini huku kwenye upande wa huku kuna draft. Draft ndio zilikuwa zina.
Draft hilo hatuelewi sasa. Mafundi tutaelewaje draft?
We ni fundi wa wapi? Hizi ni gari toleo la saizi. Ni toleo la saizi. Unaona hapa kuna gasket maker.
Basi sawa, itabidi.
Hapa manake hapa kama ufahamu hapa manake huwa unawaka ule moto, unaona
Wapi? Unaweka.
moto huwa unatoka hapa. Unaona kuna speaker, gari inavyotembea pale inaunguruma. Speaker zake hii hapa. Nishawahi kudeti na mtu masaa 4 tu tukaachana. Masaa 4 tu basi tukaachana. Sembuse wewe tumedeti mwezi mmoja mzima. Mpaka nilishaanza kukuchoka. Mwezi mzima nipo tu sehemu moja, si kitu ambacho sijazoea. Tunaachana tu. Tunaachana naingia tena kwenye ruti nyingine. Kwa kweli. Na hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa na mchakato huo huo wa tuachane. Anayeufahamu uso wangu original jamani, naomba nitumie picha zangu kwanza. Maana hizi filter sasa nimeshaanza kuto kujitambua sasa. Najisahau who I am. Mwenye picha zangu ojia nitumie kwanza. Mi niwe mkweli tu, yani kuna vitu vingine unaweza ukaficha ficha, mwisho wa siku ukaja ukafa na pressure bure. Na ni vizuri mtu kama kitu upendi unasema tu. Mimi kama mimi binafsi, yani niwe tu mkweli, yani nimejitahidi kujificha ficha, lakini mi niwe tu mkweli jamani, sipendi kuombwa hela. Yani mudi mpaka inabadilika, mishipa mpaka tumbo la uzazi linacheza. Mi sipendi kuombwa hela, nijisikie kukupa, ila sipendi kuombwa hela kwa sababu mi mwenyewe mi sio muombaji wa hela kwa watu. Sijajua kwa wengine, kama wengine wanapenda it's their life, but kwa upande wangu mimi sitaki kuombwa hela, sitaki. Nimekataa mimi kuombwa hela, sitaki tena. Hata saizi sitaki kuombwa hela, nimekataa. Ala, mi sipendi kabisa, sipendi mi kuombwa hela kabisa. Hizo mishe sitaki, sitaki. Rafiki ambao wewe nikigusa kitu chako unakuwa mkali kama chui, utakuwa urafiki wa namna gani? Alafu then you come unaanza kusema oh, changu chako, chako changu. Huo ndo urafiki.
Ah. Kwa hiyo ukaamua uvunje ndoa yangu, si ndio?
Oh no. Ni huzuni kwa kweli.
Yaani hapo mimi ninachoona, mimi sijavunja ndoa ya mtu, labda ni nyinyi sasa. Inategemeana ndoa yenu ilijengwa kwenye misingi ipi. Lakini mimi ninachojua ndoa yenu haiwezi kuvunjika hivi hivi tu. Nitajuaje? Nitajuaje? Labda nyinyi mmeigongesha mali. Labda mmeigongesha mali, mimi nitajuaje? Nyinyi wenyewe huko ndo mkae, mmejengwa, ndoa yenu imejengwa kwenye misingi gani? Misingi imara ya Injili. Na utaniambia nini? Kuna wengine wakiniangalia hivi wanaona kama niko kwenye mahusiano hivi. Wengine wakiniangalia wanaona kama niko single hivi. Wengine ndo kabisa na hivi nilivyo kama mzee mzee, wanaona kama nishaingiaga kwenye ndoa muda mrefu. Msijali jamani, msijali, mimi mwenyewe hata sielewi kinachoendelea. Mkipata majibu mnijuze, na mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, sielewi chochote hapa.
Is also very crucial. But right now we're joined by one of our reporters at the scene. Can you just tell us what is happening there right now?
The things that is happening now in Tanzania, very, very sad. People are posting their videos and forcing us to view and to like while the bundle is in huge nani balance. I saw that you are smiling, but it's in huge balance then we are suffering. Guys, we are suffering. Banange, we are suffering. We are so we are suffering like that one, yeah.
And how do you feel about that?
We are feeling embarrassed, but because we have always we are feeling very embarrassed, and our heart is broken.
Thank you so much. That was our report.
Mkija kusikia nimekufa, ni mapenzi. Ni mapenzi tu, msitafute mchawi. Msitafute mchawi jamani. Ni huyu huyu mtu ninaye date naye. Hey, Bambi. Ina maana kwa huyo mpenzi wa kwangu wa peke yangu kabisa ambaye siwezi kuwa na share na mtu mwingine, kondo nimekosa kabisa. Munange. Haya.
Tigo Pesa, sio M-Pesa.
Aha, sawa. Basi hebu nibonye huko kwenye Tigo. Nyota 0, nyota 150 nyota.
01 alama reli.
Imekuja hapa, tuma pesa na nini na nini.
Imekwambiaje?
Tuma pesa, toa namba 2, toa pesa.
Namba 2. Kaka, mbona unajaribu kutoa detail ambazo sio sahihi? Unahitaji tu block hiyo line, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Tunafunga hii line, utakuja kwenye ofisi za Tigo ukiwa na kitambulisho cha taifa na karatasi ya polisi ili uje ufungue line yako. Sawa mister?
Hamna shida, nashukuru sana, ubarikiwe.
Maana Mr. Baraka unaonekana umeingiwa tamaa na fedha ndogo kama hiyo. Asante na kutakia siku njema.
Natamani nguruwe sembuse wewe.
Mkundu wa mama yako mkali mapiwa
Uke mpana we, pumbavu, huna akili. Uke uliolegea wewe. Kudadadadei.
kama mashauri ya pita marefu.
Pumbavu. Kajiuze huko. Mwenye namba ya mganga wa kienyeji ambaye yuko vizuri vizuri, jamani, naomba anipatie chap chap. Naona kuna mtoto wa mtu huku hatuelewani, haelewi Kiswahili. Sasa naombeni chap chap nimshughulikie. Mimi sio nabii, sio nabii. Lakini kama hawezi kabisa kukutajia password za simu yake, mwenzangu kaage chonjo hapo, lolote linaweza likatokea. Yaani kama ukiazima simu yake ukaishika tu hivi, ukimwangalia kwenye macho unaona tayari ameshakosa amani. Mimi sio nabii, lakini kaa tayari. Kama tokea mmeanza mahusiano mkiwa wote pamoja hivi, simu yake hajawahi kupigiwa. Hajawahi kupigia, simu yake inakuwa silence. Kaa tayari my darling. Kama tayari mawasiliano yameanza kuwa ya shida, yaani unamuona tu mtu anakutumia message kama wajibu kwamba ngoja tu nimtumie message hivyo hivyo. Kaa tayari, lolote linaweza likakutokea. Kama wewe tu ndo kila siku una kazi ya kusemaga nakupenda, mwenzio kazi yake kusema nakupenda pia. Be stand by. Stay at stand. Kwa kweli, stay at stand. Wewe tu ndo una miss, yeye anakumiss tu, miss you tu. Why not?